Huzuni na simanzi imetanda katika familia mbili zilizopo maeneo ya Fuoni Mombasa baada ya watoto wawili katika eneo hilo kunywa dawa zinazotumika kuulia wadudu katika kilimo cha mboga mboga. Ni kudra zake Allah na manusura yake ambayo yamepelekea watoto hao kuwa hai mpaka muda huu baada ya kuwahishwa hospitali na kuweza kupatiwa matibabu. Wazazi wa watoto hao wanaelezea tukio lilivyotokea.
Wangu alinipigia simu kwanza kunipa taarifa kwamba kuna mwanangu amekunywa sumu ama amekunywa dawa za kutilia mimea hizi, na wakampatia huduma ya mwanzo, wakampatia maziwa, lakini baadaye ikawa ile hali kidogo iko ina change, wakampeleka hospitali. Wakampeleka hospitali ile pale ya private, lakini pale kufika hospitali ya private pale ikawa wao kawaona hawamwezi, wakabidi wamwandikie transfer ampeleke Mnazi Mmoja. Kwa hiyo mimi baada ya kutoka kazini kule nikaja moja kwa moja nikafikia Mnazi Mmoja, ambapo kule Mnazi Mmoja tayari ikawa kashaanza kupata huduma. Kwa hiyo na huduma ndo zikawa zinaendelea mpaka kufikia hatua ya jana akatolewa kwenye odini pale akapelekwa ICU ndogo, lakini kufika usiku ikawa bado hali imezidi kuchange, akapelekwa ICU kubwa, na mpaka leo asubuhi nimeenda, kiukweli hali yake inaridhisha, iko vizuri mpaka sasa hivi asubuhi. Na nahusia sana ambao tunafanya hivi vilimo, ambao wanafanya hivi vilimo, kwamba wanapojiona kwamba wanatumia hizi dawa wawe makini sana wanaposhamaliza kutumia hivi vitu, wahifadhi kwenye mazingira ambayo ni mazuri, kwa sababu watoto ni watoto. Mtoto unaweza kumwambia kwamba abaki nyumbani, lakini kuna muda unaweza ukamuona yupo nyumbani, kuna muda unaweza kana hayupo nyumbani. Sasa humjui pengine kaenda kwenye mazingira gani, na sisi ndio kama ni wanaharakati wanakutafuta. Pengine muda huo tumetoka tumeenda kutafuta, lakini watoto wapo nyumbani, nimekuja hayupo, kaenda kanazurura tu pengine sehemu kama hivyo, kakuta kitu kaokota, pengine kaona, pengine kwa kile kaona ni kitu cha kula, kwa sababu ni mtoto yule. Kwa hiyo akaona bora ale tu, lakini madhara yake ndio yanakuwa kama hivyo. Kwa hiyo mimi natoa tahadhari sana kwa jamii, tujitahidi sana tunapofanya hivi vilimo ama tunapotumia hivi vitu vya sumu sumu, tujitahidi sana kuvihifadhi sehemu ambayo iko salama zaidi na watoto ama kwa familia jumla, kwa pamoja sote.
Nilikuwa sipo, nilipigiwa simu na jirani yangu kwamba mwanao amekunywa sumu na mtoto wa Muhammad. Lakini taibu ashapewa maziwa, ila mwanao anacheza tu vizuri. Kwa hiyo mimi nilikokuwepo nikarudi mbio, nikaja na kweli nikamkuta mwanangu vizuri anacheza, ila nikachukua hatua kwamba kwenda hospitali kumfuatilia mwenzangu yuko wapi, na yule mwanangu nikamchukua mpaka hospitali kwenda kwa dokta, nikaenda nikamuelezea kwamba mwanangu kanywa sumu pamoja na mtoto huyu hapa. Dokta akanipa ushauri, akaniambia kutokana tunamuona mtoto yuko vizuri, kwa hiyo tusimpe dawa tukamuoverdose, tumwache hivi alivyo, madhali ushampa maziwa, uendelee tu kumpa maziwa, tuangalie utaratibu wake utaendelea vipi. Atakapokuwa hali yote imebadilika utamleta hapa tena hospitali. Kwa hiyo mimi nikarudi naye nikamuendeleza kumpa maziwa mpaka sasa hivi nashukuru mwanangu anaendelea vizuri, ila mwenzangu bado hali yake haijakaa vizuri kama alivyokuwa mwanzo.
Mashuhuda na majirani wa eneo hilo nao wanaeleza hali ilivyokuwa baada ya watoto hao kunywa dawa hizo na namna alivyopata taarifa ya tukio hilo.
Ilikuwa majira kama ya saa 4 asubuhi. Mama huyo mtoto alitoka nyumbani kwake akaja nyumbani mabio. Alipofika akaniambia, Mama Mudrik, naomba chupa ya maziwa. Kwa sababu nyumbani kwangu huwa na kawaida kila siku na weka maziwa nachukua kwa bili. Nikamwambia mpaka saizi maziwa hayajafika, ila nenda kwa mamake Abdul Hamid yupo jirani yetu naye anachukua maziwa. Yule mama akakimbia mbio. Alipokimbia mbio nikakaa nyumbani kwangu nikasema, so binadamu amekuja mtoto kanywa sumu. Kwa hiyo nikamtizame vipi anaendeleaje. Ndio nilipotoka kufika pale nikamwona mtoto kapakatwa na babake mdogo. Nikauliza vipi anaendeleaje, akaniambia tumeshampa maziwa. Nikamwambia amempa maziwa katapika? Akanambia hamna, alichotapika ni kama hii. Nikamwambia hapo hajatapika, katoa tu kama matapishi mazito mazito meupe. Nikamwambia kutokana na hali, we umempa tu maziwa first aid ya kwanza, lakini anatakiwa mtoto apelekwe hospitali kwa sababu ni first aid tu, na hadi unamwona mtoto analegea. Pale ule mama alikuwa kama kapaniki, yani kama kanini kachanganyikiwa. Inabidi pale tukanyanyua ule mtoto akavalishwa nguo, huyo babake mdogo akachukua bodaboda haraka akampeleka hospitali ya private. Alipofika pale akafanywa huduma zote, shindano, kutiwa drip ya kutapishwa, lakini ile hali ilikuwa bado. Ilipofika majira kama saa 7 yule mama inabidi na mtoto mchanga aje zake amnyonyeshe mtoto, akamwacha ule babake mdogo. Akapigiwa simu, njoo haraka kwenye hospitali ya private. Inabidi mtoto apelekwe hospitali ya serikali, hali imechange, sisi tumempa tu first aid.
Kwa yule mama pale akatoka, alipotoka akaenda huko Mnazi Mmoja akapelekwa, lakini mpaka saizi hali ndo bado inaendelea. Hatujajua kama vipi. Tukiwauliza anasema anaendelea vizuri, muda ana change, muda ana nini. Lakini bado sisi majirani ni hali ambayo inatuumiza, ni ngumu. Hatuli vizuri, hatunywi. Muda wote tunaenda kwao kule tunauliza hali. Hawana raha baba wala mama, mpaka majirani tunaumia. Ni kitu ambacho kinatusikitisha kwa kweli.
Yule ambaye amewafukuza mwenye shamba anasema, mbona huyu mtoto kama namsikia ananuka harufu ya dawa, dawa gani hii? Lakini yeye tena akapotezea, hakushughulikia. Wale watoto wakaondoka. Kuondoka ule mmoja akaenda kwao, akamwambia mama, naomba maji ya kunywa. Mama yake akampatia maji, lakini hayakuwa mengi, alimpa maji kidogo tu. Sasa ule mama yake baada ya kumpa maji akanamuona kama anatoka udenda udenda hivi na harufu. Akatoka naye mle ndani akaenda nyumba ya jirani. Kufika nyumba ya jirani akamuuliza, mbona huyu mwanangu kama namsikia harufu harufu, hebu muangalia na harufu gani? Kumwangalia pale akasema, hii inawezekana ikaa sumu. Wakatafuta maziwa pale haraka haraka wakampatia. Kumpatia tena pale nikasikia akaogeshwa haraka haraka akabadilishwa mavazi, lakini wakati huo alikuwa yuko imara, maana yake anatembea, anaongea. Lakini baada ya muda mchache baadaye hali ikabadilika. Wakamwona anaregea, kwa hiyo wakamchukua fasta fasta pale wakampeleka kituo, wakampeleka dispensary. Dispensary pale wakampatia huduma ya kwanza, wakamtia drip, wakamchoma na sindano ya kumtapisha, wakampa na madawa, lakini vipi hali ilikuwa sio nzuri, hakuweza kutapika pale. Kwa hiyo kufika dispensary pale wakampa transfer, wakampeleka Mnazi Mmoja.
Kwa sababu ni mtoto wetu ambaye tunaishi naye hapa akicheza na wenziwe. Kwa hivyo hili jambo lilitusikitisha, isipokuwa sasa tunatoa ushauri yani kwa hawa watu ambao wanalima, wakulima wa hizo mboga mboga. Kwa hivyo wawe na tahadhari sana wanapokuwa wanamaliza kufanya mambo yao ya kulima, waweke vizuri vitu vyao ambavyo kama hivyo dawa hizo na vitu vingine ambavyo ni hatarishi kwa maisha ya binadamu.
Kwa bahati nzuri, yule mtoto baada ya kutokea tatizo hilo, moja kwa moja akamchukua hatua, akapelekwa hospitali. Hospitali kupelekwa, ikabidi primate za hospitali za kienyeji hizi ndogo ndogo kupelekwa kule, madaktari wakasema hili tatizo sio dogo, lipelekwe Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja kupelekwa yule mtoto, hali ilikuwa si nzuri, lakini kutokana hivi leo asubuhi hali inaendelea vizuri. Kwa hiyo nazidi kutoa wito wananchi wote, wakubwa wadogo, kama wanalima, matatizo ya kuhusu habari ya dawa waziweke pembeni na watoto. Watoto ndio maisha ya baadaye tunaotegemea sote.
Inasemekana kuwa watoto hao walikunywa dawa hizo katika eneo la shamba ambalo linalimwa mboga mboga. Mmiliki wa eneo hilo anasema yeye aliwaona watoto hao wakicheza katika eneo hilo, lakini hakujua kama wameokota kichupa cha dawa.
Watu walikuja hapa wakawa wanacheza cheza humu, baadaye yake wakaenda kukaa pale, tukawatimua tu hivyo, tukamwambia ondokeni humu na tukanagia mchicha yetu. Watoto wakaondoka hivyo, lakini tukasikia tu watoto wamekunywa sumu, watu wakaja hapa wakaangalia. Kwa ndio hivyo, sisi hatujui chochote kile.
Bakari Masudi Bakari ni bwana shamba kutoka Taha, anaelezea matumizi sahihi ya dawa za kilimo na uhifadhi wake.
Tukishamaliza kutumia dawa zetu, lile kopo ambalo lilomaliza dawa halitakiwi kutupwa tu sehemu yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa kabla ya kulitupa tulioshe mara tatu. Mara ya kwanza kwa mchanga mtupu, mara ya pili kwa sabuni na mchanga na maji, mara ya tatu kwa maji matupu. Unalisugua, unamwaga katika ile biobed, unatikisa, unamwaga katika biobed, unatikisa, unamwaga katika biobed. Lakini pia ukishamaliza kulifanya hivyo vyote, unatakiwa lile kopo ulikate. Ulikate jinsi ambavyo kwamba haliwezi kutumika tena kwa matumizi yoyote. Kwa hiyo kama utalikata mara 4, kama utalikata mara 5, kama utalikata mara 6 ni wewe mwenyewe tu, lakini unatakiwa ufanye namna ambayo lile kopo halitaweza kutumika katika matumizi mengine yoyote. Lakini pia pale pale katika sehemu maalum ya kupigia dawa kunakuwa kuna kipolo ambacho ndio kinatumika kuhifadhia hizo chupa ambazo zimemaliza madawa. Kwa hiyo ukishamaliza kutumia dawa yako, ushamaliza, ushatikisa vizuri, ushalikata, unatia katika hicho kipolo. Hicho kipolo baadaye tunakichukua, aidha tunachoma moto haya machupa au tunayafukia katika shimo ambalo hakuna mtoto ambaye anaweza kuyafikia. Lakini pia tunasema ikitokezea mtoto au mtu mzima au mtu yoyote imemwathiri dawa, na aidha kwa kunywa au kwa kupiga dawa kwa kumgusa au kwa chochote kile, Tunasema kitu cha mwanzo kwanza aangalie kile kichupa cha dawa kina maelezo gani, kwa sababu kila kichupa cha dawa kina maelezo namna ya kufanya ikitokea athari. Ikikugusa ufanye nini, ikitokea umekunywa ufanye nini, ikitokea sijui imekuingia kwenye macho ufanye nini. Kila dawa ina maelezo yake. Kwa hiyo kabla ya kumfanyia mgonjwa chochote, tunakushauri kama kuna chupa umeiona karibu, ichukue, iangalie tatizo lake ni nini, yani dawa gani, first aid yake ni ipi ya kufanya. Fata hayo maelezo. Umeshindwa kufanya hivyo, basi umeshindwa kuiona chupa, jitahidi huyu mgonjwa umpe maji mengi au maji mengi. Tafadhalini mgonjwa asipewe maziwa wala asipewe chochote, kwa sababu haya maziwa yakikutana na dawa pia yanafanya reaction. Kwa hiyo asipewe maziwa. Imeshindikana kunywa maji yani imeshindikana kuiona dawa ya chupa, ile chupa ambayo akaitumia, jitahidi umpe maji mengi. Ameshindwa kunywa maji, basi jitahidi mtoe moja kwa moja mpaka hospitali. Lakini hospitali kwenyewe pia hichi kichupa ni muhimu, kwa sababu huyu dokta ndo atajua huyu amekunywa sumu ya aina gani. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi hichi kichupa ndo muhimu zaidi, kwa sababu ndio kitakachomuokoa huyu alotumia. Kwa hiyo kabla ya kumpeleka hospitali au huku tunampeleka hospitali tuje kuitafuta kichupa, bila shaka kama amekunywa sumu basi kichupa kitakuwa karibu yake. Hichi ndio muokozi wake. Sawa? Kwa hiyo tunakichukua kichupa chetu, tunasoma maelezo yaliyokuwepo, tunamfanyia. Tunasisitiza asije akapewa maziwa ya aina, kwa sababu tuna nadharia kwamba mtu akinywa sumu yoyote tunampa maziwa. Maziwa na madawa haya yanafanya reaction. Lakini
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Mwanaidi Ali Daudi, amethibitisha kumpokea mtoto Nabil Muhammad Nasor katika hospitali hiyo na hali yake mpaka sasa.
Jana majira ya saa 7:30 mchana, kitengo chetu cha dharura kilimpokea mtoto Nabil Muhammad Nasor mwenye umri wa miaka 2, mkazi wa Fuoni Mambo Sasa, ambaye inasadikika alikunywa dawa ya kuulia magugu huko nyumbani kwao. Baada ya kufika katika kitengo chetu cha dharura, alipatiwa huduma ya kwanza, alipatiwa dripu kwa ajili ya kupunguza makali ya sumu ambayo aliyokunywa, na kwa sasa ipo wodini na anaendelea vizuri tu, kwa sababu alivyoletwa alikuwa hana fahamu, sasa hivi ana fahamu zake na hali yake inazidi kuimarika. Na naomba nitoe rai kwa wanajamii, mtu yoyote inapotokezea mtu yoyote anakunywa sumu au anameza madawa makali, asipewe maziwa au kitu chochote kile. Maana kuna wengine wanakuwa wanawatapisha au wanatafutia maziwa wanawapa maji, soda, yani kitu chochote kile haifai kupewa. Wamlete vile vile hospitali kama alivyo. Akifika huko hospitali ndo anapata huduma stahiki na kuokoa maisha yake.